Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Alladhi idha wa'ada wafa wa idha aw'ada afa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sayyidi ahli sidqi wal wafa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala ashabihi al-ajillai al-atqiyai al-hunafa wasairina ala nahjihim ila yaumi liqa. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu watukufu na watazamaji wa channel yetu tupendwa ya Sana TV, leo tumekutana tena katika kuendelea au katika muendelezo wa mfululizo wa ile nukta yetu ya kutofautiana na maumbile yetu, ambayo jina lake katika anwani yake mukhalafatul insani fitratahu. Mahala tulipoishia katika liqa iliyopita, nilikuahidini ya kwamba tutawataja baadhi ya watu watukufu waliofanikiwa kutofautiana na maumbile yao kwenye eneo la kuto kuikumbatia dunia na kuipa mgongo akhera. Twaweza kurudi nyuma sana kuwachukua baadhi ya mitume. Kwa maslahi ya wakati hatutorudi mbali huko. Nitachukua mitume wawili wa nyuma, lakini hasa tuanzie hapa kumchukua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fataala umai ila ahdi al-Khalil Ibrahim alayhi salatu wassalam. Twendeni tukamuone Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam alivyoweza kutofautiana na maumbile yake kwenye eneo hili la kuipenda dunia. Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, lamma jaa yaumu wafatihi hadharahu malakul maut faqala lahu ya malakal maut ajita zairan am qabidha. Ilipofika siku ya kifo, anataka kufa Sayyiduna Ibrahim alayhi salatu wassalam, kama ilivyo ada, alitembelewa na malakul maut Israil, ambaye ndiye Mwenyezi Mungu amempa jukumu la kutoa roho za viumbe wake wote kama inavyokariri hayo Qur'ani, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi ukila bikum. Muhammad, waambie anakutoweni roho zenu malakul maut ambaye amewakilishwa kwenu kwa kazi hiyo. Taib, malakul mauti amefika nyumbani kwa Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Baada ya kusalimiana, malakul mauti amekaribishwa. Nabiullah Ibrahimu amemuuliza, ya malakal maut ajita zairan am qabidha, hebu nipe habari ya huu ujio wako. Ewe malakul maut, umekuja kwangu kwa lengo la kunitembelea, ni ziara tu ya kawaida, au umekuja kwa kazi? Umekuja ndiyo kutoa roho yangu? Kimekuleta nini? Ni ziara au kazi? Qala malakul maut lilkhalil alayhi salatu wassalam, Israili akamjibu Sayyidina Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, inna rabbi wa khaliqi arsalani ilayka liaqbidha ruhak. Nisikilize bwana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenituma kwako nije kutoa roho yako. Walakinahu khayyarani amarani an ukhayyiraka in kunta radhiyan qabadtu ruhaka wa illa insaraftu. Allah ameniambia nikuulize, nikupe khiari, ikiwa utaridhia nifanye kazi nitoe roho amana ya Mwenyezi Mungu nikamkabidhi mwenyewe, lakini kama mwenyewe unaona bado ungependa kuendelea kuishi, bado una mambo ufanye, khiari yako mwenyewe. Ukiniambia niondoke nitaondoka. Kwa hivyo nimekuja kikazi na kazi yenyewe ni kutoa roho yako, lakini Allah ameniambia nikuulize mwenyewe, unaonaje? Nifanye kazi nitoe roho yako na leo ndio mwisho wa uhai wako duniani, au nikuache uendelee na mambo yako? Khiari ipo mikononi mwako. Ayuha al-akhi al-fadhil, kaifa law kunta anta hinaha ma alladhi kunta qailan, Nataka swali hili wewe na mimi tujiulize, lau kama ingekuwa ni wewe siku hiyo ndio umepata fursa hii, ndio umepewa opportunity nzuri kama hii, amekuja mtoa roho na ametumwa akuulize, unaonaje, akuchukue atoe roho yako au akubakishe? Ungetoa jawabu gani siku hiyo? Ungemwambiaje malakul maut? Mimi najaribu kukadiria. Ungemwambia malakul maut, kwa hisani yako na kuomba uondoke na hapa usirudi tena mpaka siku nitakayokuambia. Na kama ingekuwa malakul maut naye ni kama wanadamu tunawasiliana kwa simu, ungemwambia niachie nambari yako ya simu, siku nikiwa tayari nitakupigia mimi mwenyewe, wewe usije tena hapa. Kwa nini? Ndiyo tabia ya maumbile yetu sisi, tumeumbwa kukichukia kifo. Hakuna mtu ila anachukia kifo. Hebu wasikilize watu waliopingana na tabia ya maumbile yao, namna walivyojibu muda huu ulipofika. Qala al-Khalilu alayhi salatu wassalam, Sayyidina Ibrahimu alimwambia Israil, ya malaka al-maut inna rabbi huwa khalili, ewe malakul maut, Mwenyezi Mungu Mola wangu ni rafiki yangu. Ana lastu akrahu intiqala min hadhihi dar, si kweli kama nachukia mimi kuondoka katika dunia, mimi sichukii kuondoka hapa ulimwenguni, lakini kitendo cha kutolewa roho yangu mimi na ikatoka kwa maumivu, hebu rudi kwa Mungu kwanza, umwambie Ibrahimu anasema wewe ni rafiki yake. Wa hal raaita alkhalilu yakrahu liqa, hal raaita alkhalilu yuhliku khalilahu, kamuulize Mwenyezi Mungu, hal raaita alkhalil yuhliku khalila, kamwambie Mwenyezi Mungu, hal raaita alkhalila yuhibbu qatla khalilihi, kamwambie Mwenyezi Mungu, hivi umewahi kumuona wapi mpenzi ambaye anaamua kumuua mpenzi wake? Kwa sababu ukitoa roho hii ujue Mwenyezi Mungu sasa ananiua. Umeona wapi marafiki wanaouana, rafiki anaridhika kifo cha rafiki yake? Kwa sababu mimi na Mwenyezi Mungu ni marafiki. Hebu rudi kwa Mungu kamuulize hivyo kwanza. Israeli amerudi kwa Allah akamwambia Ibrahimu, anasema hal raaita alkhalila yuhliku khalilahu, umewahi kumuona rafiki anomuua rafiki yake? Allah akamtuma Israeli akaambia, rudi ukamwambie, wa hal raaitu alkhalila, hal raaita alkhalila yakrahu liqaa khalilihi. Na we muulize Ibrahimu, mahala gani umeona rafiki ambaye anachukia kukutana na rafiki yake? Hichi kitendo cha wewe kutoa roho yake, maana yake nataka tukutane. Ye sasa mbona anaona tabu? Ni wapi imetokea rafiki anajisikia dhiki kukutana na rafiki yake? Nenda kamuulize maneno hayo. Umekuja ujumbe huu mara ya pili. Madha qala al-Khalilu alayhi salatu wassalam, amejibu Sayyiduna Ibrahim, alana radhitu liliqai rabbi, hivi sasa nimeridhika kukutana na Mola wangu. Kwa maana ya kuelewana, anasema nimeridhika kuondoka kwenye hii dunia. Kwa maana ya kuelewana, anasema nimeridhika kufa. Amepewa khiari aishi au afe, baada tu ya kufafanuliwa ya kwamba anakwenda kukutana na Allah, alisema sasa nimeridhika kukutana na Mola wangu. Ndugu yangu Muislamu, hata wewe ukifa unakwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ungeulizwa wewe leo, muumini mwenzangu, Muislamu mwenzangu, roho yako itolewe ukakutane na Mola wako, kwani wewe na Mola wako hampendani? Bila shaka Mwenyezi Mungu anakupenda, kwani wewe Mungu humpendi? Sasa kufa maana yake ni kurudi kwake, na ndo yale maneno yanotamkwa katika msiba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni wa Mungu na kwa Allah tunarudi. Kwa hivyo ukifa maana yake unarudi kwa Allah, unarudi kwa Mola wako. Qur'an imetuambia kalla idha balaghatil hulqum wa qila marraq, katika suratul Qiyam. Mwenyezi Mungu ametuambia Subhanahu wa Ta'ala, roho ikifika mahala pake pa mwisho, kalla idha balaghati taraqi, na pakusudia hapa idha balaghati taraqiya wa qila man raq wa dhanna annahu alfiraq waltaffati saqu bisaq ila aina Ila rabbika yauma idhin almasaq. Kitendo cha mwanadamu kufa hakuna kwa kwenda, anarudishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahimu ameridhika, kuridhika kufa ili arudi akakutane na Mola wake ni mukhalafatul insani fitratahu. Kibinadamu kimaumbile hairuhusiwi kukubali kifo, lakini Nabiullah Ibrahim amepingana na maumbile yake, muda tu kuwa anaenda kukutana na Mola wake ameridhika na kifo. Mtu wa pili na ndio wa mwisho kwa maslahi ya muda, Nabiullahi Daud alayhi salatu wassalam. Lamma jaa yaumu wafati Daud alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, siku ya kifo cha Nabiullahi Daud, wa kana nabiyan malika. Na nyote mnajua Saidina Daudi alikuwa ni mtume, bali pia alikuwa mfalme mkubwa sana. Mwenyezi Mungu ameeleza hayo kwa kina kwenye Qur'ani. Ile siku ya kifo chake hakuwepo nyumbani, alikuwa ametoka katika shughuli zake za kifalme. Nyumbani alikuwa na mke wake anampenda kuliko wote, na kama mnavyojua tulipokushasoma Nabiullahi Daud alikuwa na wake zake 100. Kana tahtahu mia na zauja, alimiliki wake 100 ukichanganya na masuria. Alikuweko mkewe mmoja akimpenda sana, huyo ana wivu naye sana, hutoka akamfungia ndani na hana ruhusa ya kutoka nje. Milango zaidi ya 7 tunasoma katika tarikh, huyu mke alikuwa akifungiwa. Wakati ametoka na Sayyidina Daud, huku nyuma alikuja mgeni, jaa dhaif, dhaifu sharaf. Man hadha dhaif? Innahu malakul maut. Alikuja Israeli nyuma fi ghiabi Daud, akaingia mpaka chumbani kwa huyo mke anopendwa. Ametahamaki yule mwanamama akiangalia mbele yake, basharun sawiyun waqif, kuna mtu mbele yake amesimama, kijana safi hivi wa Kiarabu. Akamuuliza, man anta wa man ladhi jaa bika, umekuja kufanyaje? Wewe ni nani? Hal nasita ala anna albaita bait, anna albaita bait Daud nabiyun wa malik, wewe hujui hapa ulipo hii nyumba ya mfalme na mtume. Haya, idha wajadaka Daudu fi makanihi huna malladhi kunta fa'ilan, hivi unafikiri Daudi akikukuta hapa wewe utamjibu kitu gani? Fatabassama malakul mauti tabassuma almustahzi, alifurahi tu akatabasamu kidogo, wala hakumjibu maswali yake. Mara unaingia msafara wa mfalme, anarudi nyumbani Nabiullahi Daudi na msafara wake, na misafara ya wafalme mnaijua. Mara unafunguliwa mlango mmoja mmoja baada ya mwingine. Daudi akiingia ndani anampata mtu amesimama mbele ya mke wake. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Ulikuwa safari na tahamaki, unaingia chumbani unamkuta kuna kijana wa kiume Mwarabu safi amesimama mbele ya mke wako, wewe ungechukua hatua gani? Lakini Daudi amemuuliza maswali kama alivyomuuliza mkewe, man anta bihaqi llahi alaik, wewe ni nani bwana? Atadri man ana, hivi unanijua mimi? Hata ukaingia humu ndani unanijua mimi? Ehe, niambie, malladhi jaa bika, yani malladhi dafaatka ila wujudi fi hadha almakan, nini kimekuleta hapa? Nataka ubainishe maneno, kwa nini upo humu ndani? Malakul mauti akamwambia, ana alladhi la ahabu almuluk, ana alladhi la akhafu almuluka, wala yamnauni mani'u wala yaqifu inda babi man yaqif. Unataka kunijua mimi? Mimi ni yule kiumbe nisiyeogopa wafalme. Hakuna mfalme yoyote duniani ambaye mimi namuogopa si wallah. Ukimtoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukimtoa Allah, wafalme waliobaki hakuna hata mmoja wao anayenitisha. Ana alladhi la yamnauni mani'u, mimi ndiyo ambaye haniziwii mzuiaji. Mahala ninapopita hakuna kiziwizi, hakuna beria. Ana alladhi la yahjibuni hajib, mimi ndiyo ambaye sifungiwi milango. Hakuna mtu anaweza kufunga mlango eti ananiziwia nisipite. Ana alladhi la yaqifu inda babi man yaqif, na mimi ndiyo ambaye siziwiliwi na walinzi. Mlangoni kwangu nataka nipite, halafu aweko mlinzi hayuko mwenye kunizuia. Baada ya majawabu haya, faalima Daudu ala annahu yukallimu malakal maut.
Kwa majibu haya Daudi alimjua alayhi salatu wassalam kwamba hapa naongea na malakul mauti. Fasalahu ya malakal mauti ajiita zairan am qabidha, nataka unijibu bwana, umekuja kwa lengo lipi? Kama alivyoulizwa kule kwa Nabiullahi Ibrahim na kwa Daudi aliulizwa, umekuja kwa ziara ya matembezi ya kawaida au umekuja kwa kazi yako ya kutoa roho yangu? Akamwambia la, bal qabidha, nimekuja kutoa roho yako, siku yako leo ndiyo siku yako ya mwisho. Walakinna Allaha amarani an ukhayyiraka, lakini pia Mwenyezi Mungu ameniamrisha nikuulize, in kunta radhiyan fanaam wa illa insaraftu, ikiwa uko radhi nitoe roho yako mimi nitaitoa, lakini hukuridhika mimi nitaondoka zangu. Allah ameniambia uchague mwenyewe nifanyeje. Isma'u ila jawabi Sayyidina Daud alayhi salatu wassalam, msikilizeni alivyojibu Sayyidina Daud katika kitu gani? Mukhalafatul insani fitratahu, maumbile yanasema kipindi kama hicho ni kumwambia Israeli ondoka zako, wala taudu fi hadha almakani maishta, usirudi mahali hapa tena. Kwa sababu gani? Tabia ya tulivyoumbwa hatupendi kuondoka hapa duniani. Nabiullahi Daudi amemjibu jawabu ambayo we na mimi tusingejibu, kwa sababu mimi na we bado mpaka sasa hatujafanikiwa kupingana na maumbile yetu, na hasa kwenye eneo hili la kufa. Qala Daud, law kana Allahu tabaraka wa taala aliman bi anna ajali mazala mafqudan lama arsalaka ilayya hahuna alyawm. Sikiliza bwana, lau kama Mungu angekuwa anajua muda wangu wa maisha bado upo, bado natakiwa niendelee kuishi, Allah angejua hivyo asingekutuma kwangu siku hii ya leo. Maadamu amekutuma uje hapa, bila shaka muda wangu wa kuishi duniani umekwisha. Iqbidh ruhi waf'al fiya ma bada laka, chukua roho yangu, itoe roho yangu na unifanye kadiri ambavyo mwenyewe unataka kunifanya. Ameridhika Daudi kufa. Mukhalafatul insani fitratahu, binadamu kwa maumbile hataki kufa. Hebu rudini kwenye Qur'ani kidogo, mtampata Mwenyezi Mungu katika Suratul Jumaa anasema innal mauta alladhi tafirruna, piga mstari kuanzia hapa, innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum fa innahu mulaqikum fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila aina ila alimi lghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Mola wetu anatuambia hakika kifo mnachokikimbia. Umesikia maneno ya Mungu hayo? Ametujua Allah katuumba kwamba kwa tabia yetu ya maumbile yetu kifo tunakikimbia sana, hatutaki kukutana nacho. Kwa kuwa hiyo ndo tabia yetu, anasema kifo tunachokukikimbia, fa innahu mulaqikum, hakika kifo kitakutana na nyinyi. Mkishakutana na kifo mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mjuzi wa siri na dhahiri, anayajua mloyafanya kwa siri na mloyafanya kwa dhahiri, na atakwenda kukuambieni yote mlioyafanya. Kifo hatukipendi, na kifo hata ukijificha, Allah amesema tena, amesema ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, mahala popote mtakapokuwa, na muwe na ngome, muwe na walinzi, muwe na hujabu, muwe na mtakaye kuwa naye, kifo kitakukuteni mahala hapo, wala hakuna atakayekizuia. Ndugu Waislamu na ndugu watazamaji, hii ni taarifa ya mitume wawili tu miongoni mwa mitume wa zamani ambao walifanikiwa kutofautiana na maumbile yao katika kuitaka dunia zaidi ya kuikimbilia akhera. Nataka nimalize nukta hii, tujeni hapa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Muhammad namna anavyotaka tupingane na maumbile yetu ya kuto kuikumbatia dunia na kuiweka mbele na kuijali zaidi, alitufundisha maneno hayo. Maneno yake hayo ndo yanaeleza na utapambanua kujua baina ya mtu mwenye akili na ambaye hana akili. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, al-aqilu man la yansa al-mauta wal-bila wala ya'uddu ghadan min ayami hayatihi. Mtu mwenye akili ni yule, Chukua haya maneno ndugu Muislam, alaqilu, mtu mwenye akili, man ni yule ambaye la yansa almauta walbila, hasahau kufa na wala hasahau kuoza kule kaburini. Aliye na akili anajua muda wote atakufa na atazikwa na atachakaa kule kaburini, atageuka kaburini kuwa ni chakula cha funza. Mwenye akili hasahau kitu hicho. Wala yaudu ghadan min ayami. Mtume anasema mwenye akili hahisabu kesho ni katika siku yake ya kuishi. Maneno mazuri haya Bwana Mtume yanaashiria aliye na akili anaamini kesho sio miongoni mwa siku za maisha yake. Siku yake ni leo na wala sio kesho. Akiamini mtu na kesho ni miongoni mwa siku za maisha yake, kwa lugha hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ujue mtu huyo hana akili. Kwa hivyo kule kuamini na kesho tupo, mwakani tupo, miaka 5 ijayo tupo, mwingine ana mpango kuwa yupo miaka 100 mbele, ni ishara ya kuwa hana akili. Sasa kwa nini hana akili mtu huyu? Kwa sababu hapingani na maumbile yake. Maumbile yanasema aitegemee leo, ajue leo ndo siku yake na wala sio kesho. Lakini hana akili kwa sababu hakuna mtu, ndugu Waislamu, ambaye kawahi kukutana na kesho. Wewe ukisema na kesho ni siku yako ya kuishi, umejidanganya tu. Binadamu hajawahi kukutana na kesho. Ndugu zangu, tulipokuwa jana, jana tuliishi sisi. Tulipokuwa jana, hii leo tuliita kesho. Wakati tuko jana, siku hii tuliyopo leo tuliita kesho. Alhamdulillah, ikafika hiyo tulioiita kesho, ikageuka jina, haitwi kesho, ikaitwa leo. Kesho imehamia kesho. Na tukifika kesho, tukiamka tu hatuiti kesho, tutaita leo. Kesho hatukutani nayo. Kila tukifika leo, kesho imetukimbia, iko kesho. Tukifika hiyo tunaoita kesho itakuwa ni leo. Kesho imehamia kesho, kesho imehamia kesho. Hakuna mtu kakutana na kesho, bali maneno ya hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kesho ni siku ya Kiyama. Qala Allahu Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzuru nafsun ma qaddamat lighadin, enyi mloamini muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atizame mtu ametayarisha nini kwa ajili ya kesho. Kesho inatajwa katika aya hii ni siku ya Kiyama. Kwa hiyo ukitarajia na kwamba kesho utakuwepo, kesho una shughuli zako, ujue unatarajia utakuwa kesho siku ya Kiyama. Vinginevyo lazima ufe kabla ya siku ya Kiyama. Tutofautiane na maumbile yetu kwenye eneo la kuikumbatia dunia. Maumbile yanasema hatutaki kufa. Maumbile yanasema tuendelee kuishi. Hii ndiyo maumbile yetu. Nyinyi mnaonisikiliza na mimi ninaokuambieni sote, hiyo ndo tabia ya maumbile yetu. Ili tuwe salama, lazima tupingane na maumbile haya. Badala ya kukumbatia ulimwengu, kuushughulikia ulimwengu, hatutaki kutoka ulimwenguni, hebu tupingane na maumbile hayo, tuielekee akhera. Ndiko tutakakoishi milele, tuelekee akhera. Ndiko tutakapopata malipo ya hii dunia na ndiyo makazi yetu ya kudumu. Vingine tumesimama kwenye eneo la hatari. Nilitaka niongeze kitu hichi kimoja katika hizo nukta nyingi ambazo tunatakiwa kupingana na maumbile yetu. Leo nimependa kuzungumzia kupingana na maumbile ya kuipenda dunia na kutotaka kuondoka. Badala yake tuelekeze macho akhera na tuwe tayari kuondoka. La msingi ni kujiandaa ili tuweze kuondoka vizuri. Inshallah tukutane katika likaa inayofuata. Aqulu ma tasma'un, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.